Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tena tumekutana hapa hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambazo zinakuwa zimepewa vichwa vya habari au zimepita sana, zimetikisa sana katika mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari. Sasa mara baada ya kwamba Diamond Platnumz ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi amewapokea mtangazaji maarufu au naweza nikasema watangazaji maarufu nchini Tanzania na nguli kabisa Maulid Kitenge Chumvi pamoja na Gerald Hando ambao hawa walikuwa wanafanya kazi katika kituo cha radio cha TV AFM, lakini pia upande wa runinga kwa maana ya ETVE bana, hawa hapa hivi sasa wamekwisha kutia timu ndani ya Wasafi Media. Sasa yameibuka mambo mengi na kubwa zaidi ambalo limezungumziwa ni kuhusiana na thamani na namna ambavyo Diamond Platnumz ametambua thamani ya vyombo vya habari na kuwachukua watangazaji ambao wanajua wazi kwamba watamwongezea ufuatiliaji katika vyombo vyake. Sasa msanii lakini pia mtangazaji wa kipindi cha mgahawa Baba Levo, huyu hapa anajiita Blue Chawa wa Diamond Platnumz, amekuja na mpya bwana. Sasa kabla sijakujuza hiyo mpya ambayo amekuja nayo Baba Levo, basi ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe kama utakuwa hujafanya hivyo, lakini vile vile usiache kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo unakuwa upo duniani. Sasa Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha wazi kwamba Diamond Platnumz, mkurugenzi wa Wasafi Media, ametumia kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 375 kuwachukua Maulid Kitenge pamoja na Gerald Hando ili kupata huduma yao ndani ya Wasafi Media. Lakini vile vile Baba Levo ameenda mbali zaidi na kusema kwamba wapo watangazaji wengine wawili ambao Diamond Platnumz kama mkurugenzi wa Wasafi Media bado anawawinda kuweza ili waweze kutia timu katika Wasafi Media. Hii imekuwa ni shughuli kubwa kwa sababu hapo awali Maulid Kitenge aliwahi pia kufanya kazi Wasafi Media, lakini baadaye akawa amehama na kurudi EFM, na hivi sasa tena amerudi tena upande wa pili, upande wa Wasafi Media. Lakini hii hapa pia inaonyesha namna gani ambavyo Diamond Platnumz ameamua kuwekeza, lakini wengine wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba Diamond Platnumz ameamua kulipa kisasi ambacho alifanyiwa na mkurugenzi wa TVE pamoja na EFM Bwana Majizo, ambaye aliwachukua watangazaji waliokuwa wanatangaza kipindi cha Sunday Live kwa maana ya Lilian Mwasha pamoja na Masanja Mkandamizaji, unaona, ambaye ni mchungaji kwa hivi sasa na akawa amewachukua na akawapeleka au akawaanzishia kipindi chao kipya upande wa runinga ambacho kinaitwa Church on Fire, na uzinduzi wao ulifanyika na ukafana sana, na akawa amemwongeza pia mchungaji Richard Hananja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bana media yake inakuwa kubwa zaidi. Lakini Diamond Platnumz ameona isiwe kesi zaidi, na yeye ameenda kupangua show yao ya asubuhi lakini pia katika dawati la michezo ambako Maulid Kitenge alikuwa anafanyia kazi au alikuwa anafanya vipindi vyake, na hivi sasa ni kwamba Maulid Kitenge pamoja na Gerald Hando atakuwa anapatikana katika show ya asubuhi kabisa ambayo inaitwa Good Morning upande wa Wasafi FM. Sasa hii ni maana yake ni nini? Hii inaonyesha namna gani ambavyo juhudi ambazo amekuwa akizifanya Gerald Hando pamoja na Maulid Kitenge zimekuja kuongezea thamani na kuwa kama wachezaji hivi, yaani kwa maana kwamba yule chombo cha habari ambacho kinakuwa kinaona kwamba kinaweza kikawalipa dau kubwa ndio ambacho kinakuwa kinawachukua. Hii inaongeza thamani kwa upande mmoja ama mwingine katika sekta ya habari, kwa sababu watangazaji ambao wapo katika maeneo mengine inabidi sasa Wawe wanaangaliwa kwa makini ili wasije wakachukuliwa na watu wengine ambao watawathamini zaidi. Kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, unaweza ukafanya hivyo sasa, huku ukinipa maoni yako. Umechukuliaje usajili mpya huu hapa wa Diamond Platnumz kuamua kuwachukua watangazaji wawili wa EFM, Gerald Hando pamoja na Maulid Kitenge?